Yote yule ambaye amesaidia kwa njia moja, Ustaz Shami pia amesaidia. Natambua wote wale ambao wameweza kuja hapa na wale ambao wachache hawakuweza kulipa, lakini tumewasomesha vile vile na tumewaambia waje wafanye mtihani ijayo baada ya kumaliza ile, na pia koza huko mbele tutaangalia namna gani tutasaidiana. Kumalizia saa hii tutamkaribisha Dr. Uthman Mujahid ambaye ni fakhri yetu kwa wale wanaotambua elimu kama wanavyosema, if you think mzee nani ulisema nani ile msemo wako,
Expensive, try ignorance.
If you think education is expensive, try ignorance. Ikiwa wafikiri elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Ndio hapo utaipatapata katika maisha ambayo haya magumu, watu hawajuani, hawaelewani, ni kila mtu ajitetee mwenyewe. Lakini tuna bingwa wa misemo kama hiyo, ndugu yetu Dr. Mujahid. Tunamkaribisha na leo tuna furaha kubwa kubwa sana kwa amepata nafasi. Kwa hivyo karibu sana, hutubie zaidi zaidi watoto wetu, ndugu zetu hapa, pamoja na wazazi na viongozi walioko hapa. Karibu sana.
Shukran, shukran brother Tash. Itifaki zote zimezingatiwa, all protocols observed. I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for blessing us with this very important day, then invoking peace and blessings upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I begin by asking Allah subhanahu wa ta'ala to grant us the clarity of thoughts so that whatever comes out from my mind will also make sense in your mind. I also want to ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the stability of emotions so that whatever comes out from my heart will also find a place in your heart. And finally, I want to ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the ability to concentrate from the beginning of what I am about to share until the end. As my brother mentioned, if you think education is expensive, then try ignorance. And they also say the roots to education are very bitter, but the fruits are very sweet. You want to live life of excellency, give preference to education. You want to uphold higher life determination, invest in education. You want to unleash your hidden potential, focus on your education. You want to improve on your creativity, become different, not like everybody else. Make sure you don't get tired searching for education. If you want to meet higher levels of aspiration, make sure you give all what you have to education. If you want to be timely in your life, make sure you give everything that Allah has given you to your education. If you want to improve your level of optimism, make sure you run for education. If you want to acquire higher skills of negotiation, make sure you die for education. So education is life, and life is education. But education is not just about academics. It's not about reading books and becoming a professor. Education is about you doing something that will add value on you so that ultimately you acquire self-dependency. Hamna raha iliyo kubwa katika maisha kama raha ya kuwa wewe ni mtu unayejitegemea. This is freedom that will give you the powers and the wings to fly and go higher and higher to the level that you want to reach as an individual. So it's very important kwamba sisi tuwe tutaipa Elimu kipaumbele kwa sababu without education there'll be no development. I've read so many books. Sijasoma kitabu chochote ambacho kinasema kuna nchi iliyoendelea bila elimu. There's no way you can be a former doctor. There's no way you can be a former teacher. There's no way you can be a former plumber. There's no way you can be a former electrician. The moment you get educated, you are educated until they bury you. That's why they say education is from the womb to the tomb. It is from the darkness of the womb of the mother to the darkness of the womb of the grave. In between, it is a struggle for you to make yourself better and better. My dear boys, my understanding of learning tells me T plus T is equal G. That means talent plus training makes you a genius. There is no one who is born a genius. It is your talent, what you can do best, and then you polish it through training, and finally you become the best version of yourself. You become the best teacher, the best plumber, the best electrician, the best professor, the best politician, and the best, and the best, and the best, because you have invested in what is good in you. And you know what? Each and every human being is born to succeed. No one, absolutely no one, was born to fail. Because Allah subhanahu wa ta'ala, when He wanted to create you and me, He said, Inni ja'ilun fil ardhin khalifa. That means the concept of caliphate, the concept of vicegerent is a concept that tells you and me that we can all become the best we can be. You cannot judge a fish, the intelligence of the fish, by asking the fish to climb the tree. If you ask the fish to climb the tree, the fish will be stupid every day. And you can never determine the intelligence of the monkey by asking the monkey to swim in the ocean. The monkey will be stupid every day if it is to swim in the water. So each and every one of us is blessed in a different way. Remember, 21st century is a century of cash. It's built on the acronym of cash. K-A-S-H. There's no way you can survive in this century if you ignore this acronym. K, it is a century that is based on knowledge economy. That means you can never survive economically if you are not in the literacy of financial management and developing you to become the best you. In this century, you can never succeed if you don't work on your attitude. Attitude means you looking at whatever you're looking with positivity. If you're a teacher, you are happy you are a teacher. If you're a plumber, you are happy you are a plumber. If you're an electrician, you are an electrician. You are happy to be an electrician. That means whatever you do, make sure you do it with love, with commitment, enjoy it, and it will take you to any level you want to reach in your life. Because it is your attitude that ultimately takes you to your altitude. Okay? If you have that positive psychology in you, kwamba wewe unaona raha na lile unalolifanya, unalolifanya linakupa raha. They say when you do what you love and you love what you do, doing it is very interesting. Just fall in love with it and becomes easy, and for you, you can go as far as you want. So attitude, it is the mindset that will always give you the set that will make you the best. It is the mentality plus your ability that gives you every possibility in life. So whatever you do, do it with the commitment it deserves, and finally it gives you everything you want to enjoy in your life. It's cash is about sacrificing. Sacrificing means giving up what you are today to be a better person tomorrow. If you hold on your yesterday, you will never benefit from today. And if you don't benefit from today, you will never enjoy your tomorrow. Because yesterday is history. Forget about it. Whatever you did yesterday, that is gone. It's called history. Tomorrow is a mystery. It's in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. What you have is now. When you do the best now, now will take care of later, and the future will be greater. Because believe me, future is never waited for. Future is created. And And the best way of predicting how your future will look like, your future will be, is to make sure you create it yourself. You make your own master plan, present it to your creator, Allah subhanahu wa ta'ala, and tell him the life I want to live in this world so that I can have the best in this world and the best in the hereafter. And that's very, very important. Then finally, the H on the word cash is about habituation, what you do every day. You don't become by what you think in your mind, and you will never become by what you feel in your heart. You only become by what you do every day. If what you do every day is constructive, you become a constructive individual. If what you do every day is destructive, you become a destructive individual. That means whatever you do today will determine how you will become tomorrow. Doesn't matter where you come from. What matters is where are you going from here, from now. Believe me, my dear boys and girls, you can never hit a target that you cannot see. And there is no way you can see a target that you don't have. So if you know exactly where you are headed to, you will know which route will take you there. Remember, it is your
I plus your A that will give you the D. It is your intention plus your action that will determine your destination.
ultimately
In the interest of time, we must all learn to appreciate the fact that knowledge is the cradle for every growth and development.
Therefore, you cannot ignore it.
B, remember, what you believe, you achieve. If you believe you're the best, If you believe in what you do, what you do C, remember, creativity is the highest level of intelligence.
you become the best. becomes easy.
And creativity come up with whatever you can do out of your own initiative, and finally you become the best you can be.
is the ability for you to
My personal experience in financial
management, and that's why I resigned very, very early from employment, is you can never be rich by salary. There's no way you can make it in life through a salary. You only make it through a profit. And a profit is when you decide to establish your own business, establish your
own way of getting an income. And when you are skill-oriented individual, establishing your
own sources of income becomes much easier. There are
plumbers who earn more money
than professors. There are electricians who make more money than ministers.
At the end of the day is how best are you doing what you are doing? If there is anything you should never relax on in your life, is making sure whatever you do, you do it to the best of your ability. So that whoever wants an electrician, your name will always come to their mind. Whoever wants a plumber, your name will always come to their mind. Whatever you do with your life, make sure you do it to the best.
Remember,
good, better, best, never rest until you make your good better and your better best. Don't
accept to be the least. You are not born to be the last. You must always be the first, because you are the best and you must beat the rest. At the end of the day is understanding you are unbeatable. And whatever you do, you become that asset and you don't become a liability. Life is not meant to be regretted. Life is meant to be celebrated. And you only celebrate your life when you become the best version of yourself. Make sure you take the right direction as you live here, because that direction will take you to your destination. You can never claim you'll be going to Mombasa when you are facing Lamu. You have to take the right direction for you to end up in the right direction. Remember, it's about excitement, it's about encouragement, and it's about empowerment. At the end of the day, the enthusiasm you have in what you do will make you the best earning that you want to see in your life. Where your focus goes, your energy will flow. No gain, no pain, no gain. So the pain you are going through today will be worth it tomorrow, and it will give you a lot of gain. Make sure you work very hard in whatever you are doing, because believe me, and I didn't do this, I didn't read this in any book. Hard work works. Hard work works.
When you are willing to do what is hard, When you are young, what is easy waits for you when you are old. But when you are busy doing what is easy when you are young, what is hard waits for you when you are old. And there is no pain that is a greater pain than the pain of you being a miserable old man. Because all of us, whether we like it or not, one day we will grow old. Everybody, whoever is born, grows and becomes old. But it's okay to be old because that's a fact, that's a principle of living. But when you are old and then you are stupid, that's very bad. And you become old and stupid when you don't do right things when you're young, and when you become old, you are a miserable old man. That could even be easier. More difficult is you are old, stupid, and then you are broke at the age of 60. You've lived for 60 years and you're still broke, my friend. And there's so many broke old men, you can meet them on the street, and you wonder, what were they doing with their lives? You know what I'm talking about? Yeah. How could you? How could you mess up yourself when you're young and now you are begging when you're old? That's really bad. Now older, stupid, broke, and then ugly. That's the worst you can be. You know what I mean? You are the worst you can be. So you must make sure you do what you have to do today when you are young, so that you celebrate yourself tomorrow when you are very old. Inspire yourself, because when you wait for people to inspire you, you might wait for too long. But inspiration alone is not enough. It is inspiration plus perspiration that gives you your determination. So as you are aroused in terms of your inside, make sure your outside is also doing the best it can be, and finally reach your destination. It is IQ plus IQ that gives you a very strong PQ. IQ for the mind and EQ for the heart. Combine the two and the PQ for the body becomes very energetic individual. Remember, don't judge yourself so harshly. You must forgive yourself. We all make mistakes. So when you make mistakes, learn from that mistake. Stand up and start going. Okay? Very important. Everybody falls down. But falling down is not a problem. The problem is when you fall down and then you stay down and people step on you, that's a big problem. But when you are down, make sure you stand up, go up and wear the crown. Remember, at the end of the day, you've got to be kind with yourself. And how do you become kind? You become kind by always restraining yourself from doing what is negative and encouraging yourself to do what is positive. Allah subhanahu wa ta'ala, being so wise and understanding us as His creator, He established a university of 1 month every year. We all go to the university of one month every year. And now we are in this university called Ramadan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. There are 10 S's. I won't mention them, but one of them is self-restraint, the ability to say no to whatever has the power to destroy your life. If there is any word a youth should master in the modern world, is this two-letter word called no. That means saying no to anything that has the ability to destroy you. Remember, at the end of the day, my dear boys, we all have our limitation. Learn to overcome your limitation. Motivate yourself every day. Never, ever give up. Never give up. Never give in. There's always an answer for everything. I always tell my student, you know what? If you know the reason why, and the why can make you cry, you will always fly. No matter the situation, even if you must die, you go to the sky because you know the reason why. The why. There are three W's that if you know why you do what you do, nothing has the power to stop you. You just need to know why you are doing what you're doing. In the interest of time, my dear brothers and sisters, and the elders who are here, if we will refuse to drink from the fountain of knowledge, we will die of thirst in the desert of ignorance. Tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nataka kusimama lakini najizuia, naona maneno matamu sana. Kama si Ramadhani ningelikula Panadol, maana we vitu vikali vikali, sio eh? Aspire to inspire before you expire, eh? Na mimi nazo lakini zake pia.
Mashallah, mashallah, tumwombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu Dr. Uthman Mujahid. Ikiwa Mungu amempatia ilmu na hii kama hii na pia kipawa alichonacho, basi si tuseme mashallah, na pia tumwombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kumpatia nguvu na akili na fahamu na hikma, na pia amtengezee mambo yake fi dunya wal akhirah. Kila mtu, lakini yeye ni special, si ndio? Tukubaliana? Sawa sawa. Nafikiri hii ni mfano ulio live ambayo nini education inaweza ikakufikisha. Inshallah imefika hapa juu. Kwa hivyo ni sisi mfano kama sisi ambao ni wazee na kina mama, na pia nyinyi ndio zaidi, nyinyi ambao leo tumekuja kwa sababu yenu na heshima ya watu wote hapa amekuja kwa kushuhudia kupewa shahada zenu, basi mchukue mawaidha ya wazee waliotangulia kuzungumza na pia Dr. Mujahid ni kwa ni mfano kwa ile aliyosema ikifika miaka 50, 60, 70 huku isiwe ni kama wale wazee wengine. Kwa hivyo nyinyi mmepewa in advance advice, kwa hivyo plan yourself. Na we are there to guide you. Hata tumuite siku nyingine aje akae na nyinyi peke yenu awapatie mwongozo na mwelekeo na guidance katika education na maisha kwa ujumla. Shukran, shukran sana Brother Mujahid. Asante, asante sana. Kwa hivyo saa hii tumefikia kilele cha kutoa zile shahada, na baada ya shahada inshallah tutamkaribisha Board of Trustee member ndugu Rashid Hashim ambaye pia ni mzazi, ana mwanafunzi wake hapa au mtoto wake, tupatie vote of thanks tukimalizia. Na pia tutatambua wale waliokuja baadaye kama ndugu yetu Aziz Muhammad Saleh na ni Said Ali the administrator, ambapo jana hapa alikuja akaona vifaa vikitengezwa hapa na ameleta vifaa fulani, na pia akasema kazi ziko tayari kwa vijana, ma air condition kibao, mafriji, mafriza hospitali ya serikali hapo Malindi. Kwa hivyo kazi kwenu kwa vijana, mujipange. Tenda ndizo hizo ambazo Mr. Said basi simama aonekane basi. Mzee Famao pia asema atoa ushahidi pashapewa kazi. Kwa hivyo kazi vijana zipo, ni tufanye bidii kusoma na kujipanga. Sawa sawa, mujipige makofi basi. Shukran, shukran. Hata mkaribisha ndugu Abdullah atuongoze katika issuance of certificates ambazo zitatolewa na wazee wetu hapa walioko mbele. Just for information, certificate yenyewe nafikiri mnaiona, mfano wake ni kama huo. Kuna logo hapo ya Iqra Youth Foundation na MEDA na Nusra Vocational Training Center. For information, Nusra Vocational Training Center ilirejistiwa 205 under TVET na pia NITA, National Industrial Training Authority. It is an examination center hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo tumetoka mbali, na pia through MEDA, MEDA ndio ya kwanza kuleta KASNEB Center in Malindi Barani Secondary School. Ilikuwa college zote zilikuwa kwa wakati huo wanaenda kufanya exam Mombasa. Kwa hivyo MEDA tukaleta. MEDA pia ndio ya kwanza kuleta prize giving day katika Malindi kabla ya Education Office kuchukua baadaye. MEDA ndio ya kwanza kuanzisha organized tuitions kabla hazijachukua baadaye. Kwa hivyo tumeanzisha mengi. MEDA pia bursary organization ni mojawapo, si peke yetu, lakini iliposhikwa na MCA, CDF tukapunguza. Kwa hivyo mambo mengi tumeanzisha, yakishika kasi tuangalia lingine. Kwa hivyo ni mambo ya kheri yote. Kwa hivyo hapa nafikiri jina limeandikwa la mwanafunzi na imeandikwa zile area intense technical training in the field of electrical and domestic installation. Kwa hivyo mambo ya wiring yote haya wanayajua, basic refrigeration and air conditioning, domestic appliance repair, zote hizo zimefanywa. Mbali na moja ambayo haikutajwa ilikuwa ni kwa ufupi kabisa, ni ile water pump training kupitia kwa mzee wetu Shabir Kasamji Hardware alileta company ya water pumps siku mbili pale Nidhamia Hall, wakaja kwa gharama zao wakawafundisha vijana pia juu ya zile pumps aina tofauti na mambo ya solar. Kwa hivyo hiyo ikawa ni kama bonus juu ya hii. Mzee Kasamji alifurahia sana hii course, akasema mimi nitazungumza na baadhi ya rafiki zangu waje wawafundishe pia vijana. Kwa hivyo mazuri ni mengi, just be serious, discipline, mufike kwa wakati na kusoma kwa bidii, Mengi mazuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yanakuja, na tutakuwa na nyinyi sambamba mpaka mufaulu na musonge mbele. Just for information, pia tuko katika kuzungumza na baadhi ya mashirika kama Al Khair Foundation. Miaka ya nyuma walikuja wakawapatia watoto wote wale wanao graduate, lakini kwa grade 1 2 3 wanaoshinda wanapewa tool ya kuanzia workshop yake ama kazi yake. Kwa hivyo mkitupa moral, tutakimbia kwa Al Khair Foundation na wengineo waje hapa graduation inayofuata, tuje tuwapatie tools wale wanaofanya vizuri zaidi. Kunao pia ile organization ya kutoka Sharjah, nafikiri miaka ya nyuma walikuja hapa wakatoa vifaa pia, wakatoa cherehani kwa kina mama na wasichana, wakatoa mikokoteni kwa vijana, wakatoa posho mills kwa youth group na women group. Kwa hivyo kila ikiwa kuna uwazi na kuna ile accountability na transparency, wafadhili wapo. Ni nyinyi vijana muwe na bidii na muwe serious katika hizi cause na maisha, na musaidie wazazi wenu. Huko nje mmeambiwa majanga ni mengi ya drugs na mfano wake. Kwa hivyo na watu wengi wako kupiga macho vijana, kuwatumia vibaya. Kwa hivyo umefika wakati muamue kuwa tunajisimamia, na kama Brother Mujahid alivyosema ni kuwa ni wakati ndio huu kujijenga your future. Sitaki kupoteza wakati, nitamkaribisha ndugu Abdallah atuelekeze katika mambo ya certificates, na tutachagua wazazi ama wazee walioko hapa kupeana. Wale ambao ni wasichana wachache walioko hapa, kama sikosei ni watano ama sita, kwa hivyo watapewa na Madam Hafsa upande ule inshallah.
Naam, shukran Bwana Atas. Pengine nikueleze kwa wewe ndio utakayechagua wale watakaopeana hizo certificates. You know it better. You'll be calling the names na utachagua ule mgeni. Mwanafunzi ukiitwa jina lako utakuja hapa. Mr. Dida ata prepare kuchukua picha yako. Later on can be sent to the groups. Kila mtu ana picha yake akipokea shahada. Naona ni muhimu sana, sio? Muhimu sana, sio? Baada ya certificate uwe na picha ile siku before the very professionals before us here, inshallah. Kwa hivyo ukisikia jina lako Bwana Atas will be in charge kuchagua nani atapeana gani. Mimi nitachagua wasichana niweke kando, alafu inshallah ukisikia jina lako uje upokee shahada yako na mgeni atakayekuwa amechaguliwa na Bwana Atas. Shukran bwana.
Shukran. Tutaanza na mzee wetu Mzee Famau, kisha atasaidiwa na kadhi wetu Sheikh Salim, na baadaye Brother Mujahid, na hapa pia Dr. Taib na board member wetu Dr. Omar. Pia wazee walioko mstari wa pili pia watasonga mbele inshallah wakati ukifika. Tutashirikiana, kila pengine certificate 5 6 itatolewa na mtu mmoja. Naam. Rashid, microphone ya pili. Ukiitwa ni ukimbia haraka haraka uje mbele katika meza ya wazee hapa upokee certificate yako.
Naam. Huu ndio ule wakati ambao tumekuwa tukiungoja vijana, ndio sio? Mashaallah, tabarakallah. Ni kutuzwa. Mcheza kwao, mcheza kwao, mcheza kwao, inshallah. Na katika orodha yetu wa kwanza kuitwa itakuwa ni Lukman Hakim Abdurrahim, akifuatiwa na Taib Said Abdurrahman, Talib Said Abdurrahman, akifuatiwa na Nilias Ghalib, Nilias Ghalib akifuatiwa na Abdi Ahmed Mohala, akifuatiwa na Best Stanley Nyambu, Best Stanley Nyambu, Akifuatiwa na Ali Muhammad Sufyan. Congratulations, congratulations. Makofi kwa mamake yuko hapo. Ali Muhammad Sufyan. Said Khalid Abdul Wahid. Akifuatiwa na Ismail akifuatiwa na Ahmed Abdulrahim Muhammad. Ahmed Abdulrahim Muhammad. Ahmed yuko wapi? John Kenga Baya. Akifuatiwa na Hare Martin Menza. Akifuatiwa na Ismail Ahmed Muhammad.
Shukran Sheikh Famau. Baada ya huyo tutamkaribisha Sheikh Salim.
Sheikh Salim, karibu sana. Tumuita Eric Rua Jonathan. Eric Rua Jonathan akifuatiwa na Ali Hassan Omar. Akifuatiwa na Ali Hassan Omar. Akifuatiwa na Mohamed Sadiq. Mohamed Sadiq. Akifuatiwa na Omar Mohamed Abubakar. Ali Hassan Omar. Omar Mohamed Abubakar. Jefferson Mulemba Mbula. Jefferson Mulemba Mbula. Hubaib Ghalib. Mabruk, mabruk. Akifuatiwa na Khalif Mohamed. Khalif Mohamed. Khalif Mohamed akifuatiliwa na Vitalis Kiambwa Ndindi. Vitalis. Akifuatiwa na Yasir Hassan Mohamed. Yasir Hassan Mohamed. Akifuatiwa na Sharif Hussein Abubakar. Pilau. Sharif Hassan Mohamed. Akifuatiwa na Yusuf Eid Gobu. Akifuatiwa na Abubakar Mahad Mohamed.
Kocha Mjahid. Shukran Ustaz Khalid.
Na Mohamed Abubakar Mahad Mohamed. Akifuatiwa na Mohamed Swaleh Ahmed. Mohamed Swaleh Ahmed. Akifuatiwa na Abdulsamad Salim. Abdulsamad Salim. Akifuatiwa na Hani Mahmud Hani. Hani Mahmud Hani. Madam Kulthum uko wapi? Abdul Latif Abdulrahim Hussein. Mohamed Musa Bute. Ali Mbuguni Ali. Ali Mbuguni Ali.
Shukran Dr. Mujahid.
Akifuatiwa na Abdallah Ibrahim Abdallah. Akifuatiwa na Abdallah Ibrahim Abdallah. Akifuatiwa na Kelvin Mugasiali Musango. Kelvin. Akifuatiwa na Mohamed Said Bamaro. Mohamed Said Bamaro. Akifuatiwa na Ahmad Omar Ahmad. Ahmad Omar Ahmad. Akifuatiwa na Sharif Hashim Abubakar. Akifuatiwa na Lukman Hussein Muhammad. Lukman Hussein Muhammad, one of the very disciplined students, alhamdulillah. Takbir. Omar Khalifa Omar. Omar Khalifa Omar, mashallah, tabarakallah. Muhammad Shangan Ndovu.
Dr. Omar.
Fuatia ni Firoz Ahmed Muhammad. Fairuz Ahmed Muhammad. Abdullah Muhammad Ali. Abdullah Muhammad Ali. Ahmed Ayub Abud. Brighton Kazungu Kalume. Brighton Kazungu Kalume. Abdullahi Nasir Masud. Ahmed Ali Ahmed.
Ahmed Ali Ahmed. Abdul Majid Said Ali. No, sorry, Abdul Wahid Said Ali. Ngawa Said Athman. Abdul Wahid kwanza tangulia. Abdul Latif Hassan Abdul Latif.
Sheikh Nasir Mafresh.
Ali Salim Bakari. Abdul Latif Hassan Abdul Latif. Ali Salim Bakari. Abdul Aziz Muhammad Athman. Abdul Aziz Muhammad Athman. Peter Sifa Thoya. Peter Sifa Thoya.
Huyu ni ustadh, ni imamu wa madrasa na ni fundi.
Muhammad Nasib Ali. Muhammad Nasib Ali. Ismail Abdallah Juma. Ismail Abdallah Juma. Idris Rama Salim. Idris Rama Salim. Abdulbas Juma Mshenga. Huyu ndo mamake alikuja from all the way from Kilifi. Mamake ndio yule madam pale. Njoo madam tafadhali upate kupiga picha na kijana wako. Abdul Basit Juma Mshenga. Takbir. Takbir. We are very glad, mashallah.
All the way from Kilifi.
Mashallah, tabarakallah. Saidi Abdullah Babu. Saidi Abdullah Babu. Salim Said Salim. Abdullah Tahir.
Sasa mkaribisha Ustadh Juma, please.
Salim Said Salim. Salim Said Salim. Akifuatiwa na Yunus Arafat Olunzi. Sasa tuna certificate za upande wa kina dada inshallah.
Madam Hafsa akisaidiwa na Mama Leila na Madam Kulthum, njoo mbele mama.
Lilian Jumwa Kahindi. Lilian Jumwa Kahindi. Halo, takbir. Makofi, makofi tafadhali. Joyce Pendo Kadenji,
In my dreams I'm in Medina. I feel like that I'm in
akifuatiwa na Esther Dama Mkonoya.
I'm standing here in front of you. You smile at me as I stare at you. It feels so real, a dream come true. Allahumma salli ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi دون الارتياب. أعطيت نور الهدى يا سيد الأنبياء، يا خير
Jefferson Mulemba Mbula, namwomba Brother Aziz njoo umpatie please.
يا خير
Jefferson, karibu.
مولانا، يا خير الورى، حبك في قلبي كبير وفؤادي لديك أسير، يا حبيب العالمين، يا شفيع المذنبين.
Shukran, shukran Brother Aziz. Shukran Mr. Abdullah Khalid, Director Iqra Youth Foundation. Rashid kidogo. Naam, nafikiri tumefikia mwisho. Kuna matangazo mawili. Moja ni kushukuru TV yetu MWANATI TV kwa program nyingi sana ndani ya mji wa Malindi ikiwemo ya Nusra Iqra.
Naam, kuna baadhi ya wanafunzi hawaja receive kwa sababu kulikuwa na ile kutuma picha bila document, bila majina. Kwa hivyo ikabidi hizo certificate tuziweke kando tupate proper information. Ni kidogo, ni kama takriban 8 names. So wale watakuwa hawajapata, inshallah we shall clarify na wote watapata inshallah.
Shukran, shukran. Na wale ambao watafanya exam Jumatano, Jumanne, baada ya holiday ya kesho Jumatatu, Jumanne, wazazi muje muclear na administration ili mtihani wafanye siku ya Jumatano na wapate certificate zao vile vile. Kama nilivyosema, tunashukuru MWANATI TV katika program zetu zote ni wamechangia pahali pakubwa kuleta some few sponsors, pia kila harakati ambayo tunataka kuifanya wao wanaipeperusha na inakuwa ni rahisi kwa ujumbe kufika kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo Muhammad Awadh na Muhammad Nasir tunawashukuru na tunawaombea kila la kheri, MWANATI TV iendelee. Pia tunataka kuambia kwa siku ya Alhamisi inayokuja ndio ile annual fundraising ya MEDA, ambapo mojawapo ya projects ni hii Nusra, mbali na ile Malindi Cerebral Palsy na program nyinginezo ambazo tunazifanya. Kwa hivyo siku ya Alhamis kutakuwa na ile iftar fundraising na kadi ziko pale kwa Mohamed Kombo au Madam Kulthum. Kadi zenyewe very cheap, only 1000, na wale wataka wapate na kachumbari ni 2000 shillings. Kwa hivyo wakati wowote ni African Dream Hotel, si mahali vivi kumeandaliwa kuandaliwa. Na mgeni wa heshima ni naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ikiwa wataka kupiga picha na Rigathi Gachagua, nunua kadi. Sawa sawa, utapata free photo session siku ya Alhamisi. Utamwona Madam Kulthum pale kwa wale ambao wako hapa ama Mohamed, na pia ziko pale Razak Electronics au Malindi Total Supermarket. Bei ya kutupa kabisa 1000 na 2000. Sawa sawa. Kwa hivyo tufanye bidii, muje msupport na you never know. Eh? Hiyo itapelekwa kwa cabinet. Sawa sawa.
Wewe Mapilau, message yako nimeipata.
Kuna certificate moja tumalizie, kisha tumuomba Brother Rashid Hashim aje hapa kwa vote of thanks na kumaliza.
Hiyo message ya Mapilau nishaipata. Asema
Tumtambua ndugu yetu Muhammad Bates, better late than never. Shukran for this moral support. Always you've been with us. Karibu sana, all the way from 001 through 003. Naam, Muhammad Bates, njoo tuwe certificate hapo. Unatajwa hivi hivi bana. Kilo na Dida. Makofi basi. Makofi ya Nyayo. Mnajua makofi ya Nyayo? 1 2 3. Kwa kwa kwa. Kwa kwa kwa. Kwa kwa kwa. Funga. Fungua. Shukran. Rashid Hashim. Karibu sana Sheikh Rashid.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukaweza kuinua hatua zetu na tukatangamana katika hafla hii ya kufuzu kwa watoto wetu. Pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sisi kama wazazi, sisi kama meda, sisi kama wanafunzi kuweza kutimiza malengo yetu, na malengo yenyewe ilikuwa ni kuweza kuweka msingi ambao tunatarajia utaweza kuinua maisha ya watoto wetu. Shukrani zangu nyingine zinakwenda kwa waandalizi, ndugu zetu kutoka Mombasa, Ikra, waliona kuna haja ya kwamba ile faida wanaopata vijana wa Mombasa kwamba na Malindi pia kuna haja waweze kufaidika, na wale wazee walioipenda fikra hii wakaipokea na watu wakaweza kukaa chini na kuifanikisha. Shukrani nyingine zinakwenda kwa wageni wetu wote ambao wamehudhuria hapa, ambao wanavaa kofia tofauti tofauti, wakiwa ni wasomi, ni mashehe, ni wazazi wa kike na wa kiume, kuja kuungana na watoto wetu hawa kuona kwamba siku hii imeweza kufanikiwa. Nimefurahi mimi zaidi ya kwamba sikuja moja kwa moja alipomaliza Profesa Mjahid, kwa sababu nilikuwa najiuliza aliyoyasema yeye kushangilia, sijui nitakwenda kusema mimi jamaa atashakuja kutujiboesha yeye bana. Lakini alhamdulillah, namtambua. Mimi hupenda kumuita mwalimu kwa sababu kwanza ni mwalimu, pili mtakubaliana na mimi ya kwamba yale aliyoyazungumza hapa yamekuwa na faida kubwa na msisimko zaidi kwa vijana wetu. Nilikuwa nikiona vile walipokuwa wakisisimka, na natarajia kwamba mtaweza kuyazingatia yale alowaambia. Kimoja nilichokifunza kwake wakati wa graduation ya hali yangu, nakumbuka akisema mwanzo wa ngoma ni lele. Mimi nilikuwa najua hapo tu ni mwisho, sikujua kumbe hii humalizika kwa kusema kwamba kisha ni vigelegele. Kwa hivyo ni jambo ambalo nilijifunza kwake msemo huu kwamba wamalizika mahali fulani, mimi nilikuwa nafikiri ushafika mwisho. Na anavyofanya yeye ni kwamba ni pesa nyingi sana hizi motivation talk, watu hulipa pesa nyingi sana kwenda kusikiza na kuhudhuria vikao kama hivi, lakini alhamdulillah ni kwamba Mwenyezi Mungu amempa ile ilham, ile neema aliyopewa yeye, akataka nayo pia aweze kuisambaza kwa wenzake.
Na kila anapopewa nafasi hupenda yeye kuitumia neema kama ile kuisambaza, mbali na kwamba kila wiki anakuweko kwenye mitandao. Na alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukupa ilhamu, na wengine wote ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewapa neema ya aina yote ile awatie ile ilhamu ya kuweza kushare na wenzao. Wanangu, kuna kitu hapa ambacho kilijitokeza. Mojawapo, kuna humama kutoka Kilifi alizungumza, na kuna wakati nilikuwa nahisi ni kama anasikia kulia. Huo ndio uzazi, na siku moja nyinyi mtakuja kuwa wazazi. Pengine saizi mwalichukulia hii jambo jepesi, lakini yule mama alikuwa kuna kitu ndani ya moyo wake, anahisi ya kwamba dunia ilivyo sasa ni hatari tupu, na njia ya kukinga vijana ni kujaribu kuwapa silaha ya kuweza kusimama kupambana katika hii dunia. Na uzito aliotuelezea wa kimaisha, ameweza kujikakamua kuhakikisha kwamba ameweza kumtoa mtoto wake Kilifi, akamleta Malindi ugenini, akamkodishia nyumba kwa muda wa wiki hizo 6 mpaka 8, kuhakikisha kwamba ameweza kubadilisha maisha ya yule mtoto. Mwanangu, uliopatiwa neema kama hiyo, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu, umeitumia vipi neema hii ambao mzazi wako alikupatia? Na swali hili linakuja kwenu nyinyi nyote, mtakuja kuulizwa siku ya siku. Sisi kama wazazi wenu tutaulizwa, na nyinyi kama watoto mtakuja kuulizwa. Mulipewa neema ya kuwa na wazazi wenu, mulipewa neema wazazi wenu na uzito wa maisha walijikakamua kuhakikisha kwamba maisha yenu hayako pale yalipo wengine, kwamba mitihani waliopata wengine nyinyi haikuwapata. Muliitumia vipi neema hii? Natarajia kwamba mtaweza kuitumia kwa njia bora nyingine. Kuna mama mwingine hapa, mtoto wake alipokuwa akipewa shahada, angalia furaha ya mzazi, alitamka mpaka "I love you my son." Natarajia mtoto wewe litakuingia kwenye akili yako, litakuingia katika roho yako, ujue sacrifice ambayo mzazi wako amefanya. Si kazi rahisi, si kazi rahisi, akawacha wakati wake, akatoa na chake kuja kuhakikisha kwamba yuko na wewe, kuhakikisha kwamba na wewe foundation yako imeweza kutengenezwa. Sasa yale mapenzi ambayo leo ameyatamka mbele ya umma ni jukumu lako wewe, na si yeye yule mtoto wake peke yake, ni nyinyi nyote mlioko hapa. Mapenzi yale wazazi wenu wameweza kuwafanyia kwenu nyinyi, muwe mtayafanyia kazi ili mujenge mustakabali wenu, kesho maisha yako ni bora kwenu na kwa umma kwa jumla inshallah. Kwa hivyo kwa haya mengi, kwa niaba ya MEDA, kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kuhudhuria, niaba ya Ikra na wote wale waliohudhuria, rudisha shukrani zetu kwa dhati nyote kwenu nyote kuweza kufika na kuipamba hafla hii. Na pengine kwa ruhusa hapa ni muombe mmoja katika wanafunzi, yuko yote pengine naye angependa kusema moja mbili kabla hatuja, yuko sio? Karibu, njoo kwa niaba ya wenzako useme, alafu tuweze kufunga hafla hii. Tafadhali bwana.
Akimaliza yeye mapilao, akimaliza mapilao, akitoka yeye mapilao.
Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kuweza kutufikisha hapa. Hii si kwa taufiki yetu, bali ni kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake si kwa ujanja wetu. Kuna wengine wameacha shughuli zao, harakati zao zote wakaja hapa. Hii ina maana Mwenyezi Mungu aliliandikisha kitambo kwamba ipo siku tutakutana hapa. Kwa hivyo hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Nichukue fursa hii, naomba nisogee hapo nionekane kwenye kamera na MWANATI. Pia nichukue fursa hii kabla sijawapatia pongezi walimu wangu, niweza kupatia pongezi kubwa kwa MWANATI ambao walikuwa wanahakikisha kwamba habari kama hii inawafikia wale ambao hawajaifikia. Maanake ukiangalia ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kidijitali. Yaani information ya sehemu yote ile kuipata ni kuhakikisha kwamba kuna kitu kinapitisha, na kitu kama hichi ni vyombo vya habari ikiwemo hizi media. Kwa hivyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru walimu wetu ikiwemo Director Mr. Abdalla Khalid na Mr. Dida Makofi basi jamani. All the way from Mombasa 001 mpaka wakaja 003 Kilifi County kuweza kuja kututoa sisi katika ujinga, maana yake utasema ni katika ujinga. Mimi mwanzo nilikuwa sijui blender afunguliwa vipi, lakini alhamdulillah mpaka sasa hii naweza kukwambia hii blender shida yake, nikafungua nikapima brushes ziko sawa, nikaangalia kila kitu iko sawa, alafu baada ya siku ama mwisho wa lile jambo blender yako iko sawa, na mwisho wa siku utanipatia changu pesa. Unafahamu? Kwa hivyo hii ni shukrani kubwa kwa kweli, maana yake nilikuwa sijui kitu. Mimi nitasema mimi nilikuwa ni mjinga, sijui lolote kabisa, na kama tulivyoambiwa hapa na profesa ya kwamba elimu si katika kusoma peke yake, bali chochote, hata katika ufundi pia ni elimu. Umenifahamu? Wewe kujua kutengeza ile pasi imeharibika, blender imeharibika, na majumbani mwetu vyombo vingi ambavyo vatumia stima ni pasi, blender na kadha kadha wa kuendelea. Basi utapata ikiharibika, wamuita fundi kutoka mbali, alafu fundi anakuja pale na wakoni. Lakini angalia sasa hii mama akiwa ameharibikiwa na pasi, ataita mwanangu njoo nitengenezee. Mwisho wa siku ile mama atakuwa na maana pale nyumbani. Maana yake siwadanganyi, ikiwa nyumbani unaonekana huna maana, basi unaonekana wewe ni utasema ni boya kabisa. Lakini ukionekana unaweza kutengeza kitu chochote kile, mpaka ule mzazi pia anakuthamini. Kama umekosekana atasema ah, fulani yuko wapi? Kwa sababu anajua umuhimu wako pale nyumbani. Unaweza kutengeza pasi, unaweza kutengeza blender, feni imeharibika, kuna shida kama refrigeration tumefundishwa pia, iko na shida mahali popote unaweza kutengeneza. Alhamdulillah hapo tulipofikia tunasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano wenu nyinyi walimu na wazazi wote tunasema alhamdulillah. Kwa hivyo kwa haya mengi na machache sijui nizungumze nini, maana yake ni ghafla ghafla. Lakini nasema tu shukrani zote ziende kwa Mwenyezi Mungu na kwa nyinyi ambao mmejitolea mkaacha makazi zenu mkaja hapo, ikiwemo profesa. Kwa kweli nimepata mimi sana sana hujifundisha kwako wewe kupitia mida, lakini leo nimefurahi. Hata ulipokuwa pia na certificate nilikuwa nataka nipige picha na wewe, lakini sikupata fursa hiyo. Kwa sababu namtambua yotoka nyumbani, yotoka Ganda. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba namtambua, nampenda. Yeye hajui kama nampenda, lakini nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shukrani.
Mashallah, mashallah, shukran bwana. Huyo ndiye journalist wetu na alhamdulillah, hii ndiyo neema. Kwa hivyo nafikiri kila mkijitokeza katika hafla, mkija mkitangamana na watoto wetu, nyinyi ni kielelezo chema kwao, alhamdulillah, na mwazidi kuwatia moyo. Kwa hivyo inshallah msichoke mnapoalikwa katika hafla kuhudhuria, ili mupate kuwapa moyo hawa watoto wetu inshallah. Kwa hivyo nikurudisha tena shukrani zetu za dhati kwenu nyote kwa kuweza kutenga wakati wenu kuja kufanikisha hafla hii, kwa kuweza kutoa chenu kuja kuhakikisha tumetengeneza msingi wa watoto wetu, kwa kuweza kutuamini sisi kama MEDA, kwa kuweza kuona kwamba na sisi wakazi wa Malindi na vitongoji vyake kwamba pia na sisi tuna haki ya kufaidika na elimu na maarifa kama hayo. Inshallah jaza yenu ni kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba isiwe ni mwisho, iwe tu ni mwanzo, tuweze kutoa Muhammad wengi, tuweze kutoa Muhammad si State House peke yake, kila mahali ambapo tukienda tuweze kuwa na vijana wetu na kuweza kujivunia. Shukran wa jazakumullahu khair.
Abdullah malizia, kisha Ustadh Juma atatupa dua inshallah.
Alf mabruk. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye kilele na kuweza kuwapa shahada hizi. Wasia wangu ni kwamba kama mlivyoelezwa na Madam Hafsa, uaminifu ni kitu muhimu, na mimi nawaambia kitu kimoja, the best way to learn is to teach. The best way to learn is to do what? The best way to learn is to do what? The best way to learn is to teach. And always be a fool for knowledge, for it's only fools who learn. Ndio sio? Ukijitia mjuaji hutosoma kitu. Sawa? Hayo ndo maneno nimekuwa nikiwaambia from day one wakiingia. We don't only train, we mentor them as we train them to know who they are, to respect who they are, so that they can give back to the community and the society as a whole. Kwa hivyo, kwa haya mengi au machache, ningependa kumtambua Mama Leila, ameingia saizi, karibu sana. Mama mchapakazi sana. He is inspired, she is inspired me very much. Makofi mengi, makofi mengi kwa Mama Leila, karibu sana. Shukran, shukran sana. Narudisha usukani Kwa Bwana Muhammad. Ustaz Juma, karibu sana.
Amin. Alhamdulillah bil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin waj'alna min as-sadiqin maqbulin wa la taj'alna min ashqi matrudin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.
Shukran, shukran. Certificate zote hazijasainiwa hizo, mtarudisha kwa Mr. Abdallah, kisha mtazichukua on Wednesday inshallah. Sawa sawa. Jambo la pili na la mwisho, vijana, special message muondoke nayo. Ikra, Nusra na Meda haituwawacha. Kama mnataka special kikao mutuite, tukae tuangalie. Hatutaki mmoja wenu a drop, tunataka musonge mbele, na wazazi wanasikia tunasema, na hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na 10 la mwisho hili, kuwa tunataka tuwaone muko barabarani na workshop zenu na mnafanya kazi. Kwa hivyo ikiwa kuna lolote, tuko kusaidiana kimawazo na fikra, mufikie malengo yenu. Shukran, shukran wa jazakumullah khair.